Amen. Karibu sana mpendwa mtazamaji unayetazama mahali popote ulipo katika jina la Yesu. Kwa majina ni Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tunaongea kuhusu spiritual warfare na tulishaanza kuongea, tulishataja silaha ya kwanza inaitwa mshipi wa ukweli, ambayo ni wa kupigana vita vya uongo. So tukaona ya kwamba vita ambayo tuko katika vita ya uongo, maana nyakati za mwisho Biblia inasema kwamba kutatokezea manabii wa uongo. Kwa hivyo mtu anahitaji kukuwa na mshipi wa ukweli amefunga katika kiuno chake ili aweze kupambana na uongo. So vita ni vita vya kupigana na uongo. Bwana asifiwe. Kutatokezea elimu za uongo. Nyakati hizi ambazo tuko, kutakuwa na elimu za uongo. So wakati kuna elimu ya uongo, hiyo ndio vita ambayo tunapigana. Sasa mtu ambaye ako na ukweli, basi ataweza kushinda elimu ya uongo, unabii wa uongo, mambo yote ambayo yanatolewa ya uongo ataweza kuyashinda. So hiyo ndio vita ambayo tunapigana. So uelewe ya kwamba vita ya kwanza tunapigana ni vita ya uongo. Adui wetu ambao tunapigana na yeye ni muongo, anaitwa Shetani, na tunapigana na yeye kwa njia ya uongo, kwa njia ya uongo. Na leo tunataka kuangalia adui wetu wa pili na silaha yetu ya pili. Silaha yetu ya pili inaitwa diri ya haki. Diri ya haki. Kwa hivyo silaha yetu ya pili inaitwa haki. Haki. Alafu adui yetu hapa anaitwa Shetani, ambaye anaitwa accuser of brethren, mshtaki wa wateule. Kwa hivyo tumeona silaha ni haki, vita ni vya mashtaka, accusation, false accusations ambazo shetani ako nazo kinyume na wateule wa Bwana. Hizo ndizo tunapigana. So angalia vita ya pili ambayo tunapigana. Tunapigana vita vya false accusation. Kwa hivyo adui yetu hapa ni shetani, lakini hapa anaitwa accuser. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapigana vita vya accusations ambazo shetani anainua kinyume na watu wa Mungu, na ndio maana tumeambiwa tuchukue diri ya haki. Tukichukua diri ya haki, tutaweza kuzishinda kila mashtaka ambayo shetani anainua kinyume nasi, kila mashtaka ambayo shetani ametarget nayo mawazo ya wateule na kuwafanya wajione hawako sawa. Tunasoma kitabu cha Waefeso 6:14, pale ndio tunapata andiko letu. Biblia inasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri ya haki kifuani. Tunavaa diri ya haki kifuani. Basi nataka nikuonyeshe diri ya haki, diri ambayo tunavaa kifuani. Tunapoangalia askari, hivi vitu askari wanavaa, na sisi tunaona askari wa kimwili wakivaa, sisi pia ni askari wa kiroho, tunavaa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. So diri ya haki huvaliwa kifuani. Bwana asifiwe sana. Diri ya haki inavaliwa wapi? Inavaliwa kifuani. Nataka uangalie mahali diri ya haki inafunika. Pengine wewe unaweza ukasema diri ya haki ni kakitu tu kanavaliwa kana cover chest peke yake. Hapana. Tuchukue hawa watu ambao tunawaitaga FFU, fanya fujo uone. Hawa wenye bunduki ikiibiwa wanaendaga kuileta. Hawa wakati kuna maandamano, mahali kutarushwa mawe, hawa ndio huwa wanakuja, kwa sababu huwa wamejihami. Hebu angalia ile diri ambayo anakuaga amevaa. Angalia ile diri anakuaga amevaa, kuna sehemu kubwa inakava kwa maisha yake. Na jambo la pili unapaswa kuelewa ya kwamba kazi ya diri kwa askari wa kawaida ni ya kuprotect Viungo katika mwili wake. Kazi ya diri katika mwili wa askari ni ya kuzuilia viungo ambavyo ni vya maana sana katika mwili wa mwanadamu. Sasa diri tunaona ya kwamba inachukua hapa kote, so inafunga, inazuilia hapa. Kiungo cha maana sana cha kwanza ni moyo. Bwana asifiwe. Kiungo cha kwanza ambaye akivaa diri, kitu cha kwanza anakinga ni moyo. Moyo wa mwanadamu ambaye kazi yake ni kupump damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tunajua viungo vingi viko hapa, akina kidneys, akina liver, mbavu. Tuko na mbavu ambayo inatushikilia, tuko na hii mifupa ambayo iko hapa. So diri ya haki bado inazuilia nini? Bado inazuilia mawe ikirushwa haitavunja mbavu ya mtu. So bado inazuilia mbavu, bado inazuilia tumbo ya mtu, bado inakinga tumbo. Tumbo ni chombo cha maana sana. Na katika hapa hivi ya mwanadamu kuna vitu vingi, kuna mara, kuna liver, kuna kidneys, kuna lungs. Hizi vitu zote tu ziko hapa mbele, zinakavwa, hizi zote zinazuiliwa na diri. So askari akivaa hivi anajua kwamba viungo vya maana sana kwa mwili wangu vimechungwa, vimekuwa protected. Kwa hivyo angalia vile ambavyo diri ina protect viungo vya maana sana katika maisha ya mwanadamu. Sasa tutoke katika diri ya askari wa kawaida, tuingie katika diri ya haki. Inamaanisha ya kwamba haki ni ya maana sana katika maisha ya Mkristo, kwa sababu ina protect maisha rasmi ya Mkristo. Kama tumeona ina protect viungo vya maana sana katika mwili wa mwanadamu, basi ina protect maisha ya kiroho ya Mkristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mtu yoyote ambaye amevaa diri ya haki ako protected. Spiritual life yake is 100% protected. Our protection iko katika haki tuliyo nayo katika Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa yule askari akiingia kwa vita hana wasiwasi yoyote, anajua I'm protected. My heart is protected. Mbavu zangu ziko protected. Tumbo yangu iko protected. Kwa sababu hivi ni viungo ambavyo havina spare. Hata wavunje mguu wangu, kuna spare ya mguu tunaweza tukaweka. Hata wang'oe mkono yangu, kuna spare ya mkono yangu tunaweza tukaweka. Lakini hakuna spare ya moyo. Halo, hakuna spare ya moyo, hakuna spare ya tumbo. Mara haina spare, na kama watakuwekea, watakuwekea plastic. Hivi ni viungo ambavyo ni vya maana sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba jinsi ambavyo haki katika Mkristo inampatia 100 protection ya spiritual life.
Amen.
Our spiritual life as a Christian, our protection ni katika haki tuliyo nayo katika Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa kama kuna kitu tunafanya tunapaswa kujivunia sana ni haki tuliyo nayo katika Kristo.
Mm.
Tunamalizia shetani hapo, lakini uone haki ni silaha. Na kama haki ni silaha, kuna vita ambayo haki inatumiwa kupiga, na tumesema ni vita ya false accusations, ni vita ya accusation from the devil. So wakati sisi tunachukua diri ya haki kupigana vita, wakati tunavaa kupigana vita, adui yetu anaitwa Mshtakiwa wa wateule. Hatumuiti direct shetani. Halo? Tuliona wakati tunavaa mshipi wa ukweli, tunaingia katika vita gani? Tunapigana na nani? Tunapigana na uongo. Tunapigana na mafundisho ya uongo. Tunapigana na unabii wa uongo. Tunapigana na vitu vinavyoinuliwa vya uongo. Bwana asifiwe. Na hii saa hiyo, wakati mshipi ya ukweli iko katika vita, adui anaitwa muongo. Adui anaitwa nani? Adui anaitwa muongo. Hatumuiti shetani, tunamuita baba wa uongo. Nataka unielewe vizuri, nataka unielewe vizuri. Wakati una deal na uongo, una deal na baba wa uongo. Wakati una deal na uongo, hatumuiti shetani, tunamuita muongo, tunamuita baba wa uongo. Na ni vizuri tunaongea kuhusu understanding spiritual warfare. Na wakati tunatumia diri ya haki kupigana, tunapigana na mshtakiwa wa wateule. We are fighting the accuser of brethren. We are not fighting the devil. Hallelujah. Hallelujah. Tunajua akiitwa Lucifer, tunajua ilikuwa inamaanisha nini? Ndio. Ndio kweli? So, wakati tumevaa diri ya haki, tunapigana na vita za accusation. Tunapigana na accuser of brethren. Oh, hallelujah. Hallelujah, tunaelewana? So, wakati una deal na accusation, ujue una deal na nani? So, njia nzuri hatutamuita shetani. Njia nzuri tutamuita the accuser of brethren. Sijui kama tunaelewa hiyo vita. Unaona, na hiyo ndio vita tunapigana. Unaona hiyo vita yenye tunapigana? Hapa wachana na ile ya kuendewa kwa uganga. Hiyo ni vita, hiyo ni kiwango ingine, hiyo ni vita ingine. Bwana asifiwe. Lakini vita ambao Mkristo anapaswa kuvishinda sana ni hivi vita. Maana hapa tumeambiwa tuvae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So our righteousness is through faith. Tumehesabiwa kuwa wenye haki kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haki wetu, hatujapata haki kwa njia ya matendo. Tumeambiwa tu vaeni, hatukuambiwa twende tutafute hiyo haki. Hatujafanyia haki kazi, mbali tumepewa. So tunaambiwa vaeni. So haki yetu hatuipati kwa matendo. Haukui mwenye haki kwa matendo. Hii silaha hatuipati kwa kufanya mambo fulani. Tumeipata kwa sababu ya kenye Yesu alifanya. Tumehesabiwa kuwa wenye haki kwa sababu ya kenye Yesu alifanya. Hatujahesabiwa kuwa wenye haki kwa sababu ya kenye tumefanya. Kwa hivyo sisi si wenye haki kwa matendo. Sisi ni wenye haki kwa matendo ya Yesu. Haleluya. Tunaelewana? Sisi ni wenye haki kupitia kwa matendo ya Yesu. Na ndio maana sisi tu tumeambiwa kitu tufanye, vaeni diri ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 So tunaona haki ni ya protection na inaleta protection katika viungo vya maana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So sisi tumefanyika kuwa wenye haki katika Kristo. Hatujakuwa tu wenye haki. Marko 4:45. Marko 4:45. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Mark chapter 10, samahani, Mark chapter 10 verses number 45. Biblia inasema hivi. Tumesema, tumeambiwa tuvae diri ya haki, si ndio? Tukivaa diri ya haki ni vita gani tunapigana? Tuko kwa vita gani? Tukivaa diri ya haki tunapigana vita gani? Ya accusation, si ndio? Na adui yetu anaitwa nani? Mshtakiwa wa wateule. Haitwi mshtakiwa, lazima tukamilishe. Ni mshtaki wa wateule. Tukivaa diri ya haki tunapigana vita vigani? Vita vya mashtaka. Sawa sawa. Adui yetu mshtakiwa wa wateule. Tunaenda vizuri? Sasa tuende kazi, maana unajua sasa tunapoongea kuhusu hiyo ndio hapo ndio tunachezea mashtaka. Hapo ndio tunachezea mashtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema hivi 45, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa. Yesu hakuja kufanya nini? Hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika. Bwana asifiwe sana. Alikuja kutumika na pia alikuja kufanya nini? Kutoa nafasi yake iwe fidia ya wengi. Tunajua fidia ni nini? Saa ngapi tunatoa fidia? Wakati mtu anakuwa kidnapped, si ndio? Si ndio? Wakati mtu ametekwa nyara, tunatoa fidia ya kumtoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kuna pesa pia zinatolewa polisi.
Amen.
Tunaweza ita ni kama fidia because inampatia freedom. Kwa sababu hiyo pesa tumetoa, anaachiliwa. Ni mtu alikuwa ameshikwa mahali. So hawa watekaji nyara wanateka nyara mtu, kisha baadaye wanapiga simu wanamwambia tuambie watu wenyu, tupatie namba ya watu wenyu. Wanasema mtupatie shilingi milioni 5 tumwachilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ile pesa ikitolewa anafanya nini? Anaachiliwa. Sasa inamaanisha kwamba Yesu Kristo hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika, na pia alikuja kutoa nafsi yake. Sasa hatukutoa nafsi yetu tukawa huru. Yesu alitoa nafsi yake ikawa fidia ya wengi. Sasa any accusation kutoka kwa shetani haipasi kufanya kazi kwa maisha yako, kwa sababu Yesu alitoa fidia nafsi yake kwa ajili ya wengi ambao wamemwamini.
Amen.
Sasa shetani akija, anakuja kukupiga na kitu kinaitwa doubt, analeta kitu kinaitwa shaka, na pia analeta kitu kinaitwa kujihukumu, guilty. Unakuwa guilty because anasema hapana, hakuna kitu ilitendeka kwako. Hizi ni attacks ambazo shetani anaattack nao your mind, anakuattack ili uone bado ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, bado mimi sijawekwa huru, bado mimi ni mwenye dhambi. Kuna watu wameokoka na bado wanajihesabu kuwa ni wenye dhambi kulingana na mashambulizi ambao mshtakiwa anawashambulia nayo. Lakini leo nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, hivi vita tumevishinda kwa sababu ya diri ya haki. Yesu Kristo alikuja akalipa fidia kwa ajili yetu. Sasa sisi tumehesabiwa kuwa wenye haki, sasa hatuhesabiwi kuwa wenye dhambi.
Amen. Amen.
Sasa shetani akija kukuletea mawazo na kukuonyesha bado hukumika ya kwamba bado unahisi wewe ni mwenye dhambi, vita ambavyo unapaswa kuchukua silaha ya kupiga hiyo ni haki, ni diri ya haki. Because tuko na Wakristo wako, lakini bado wanahisi wao ni wenye dhambi, bado wanahukumika, bado wako na shaka, na kweli mimi nilisamehewa. Na kweli wakikaa peke yao, adui ana attack their mind, anawadhibitishia ni wakati wa wewe kukumbuka ya kwamba Yesu alitoa nafsi yake kwa ajili ya fidia ya wengi, na shetani Tunapaswa kumshinda, ya kwamba kwa kenye Yesu alifanya nimehesabiwa kuwa mwenye haki. Mimi si mwenye dhambi na nimesamehewa complete.
Amen.
Nasema nimesamehewa complete.
Amen.
Sasa ukitembea wewe unaitwa mwenye haki. Mtu mwenye haki hakuna lawama akonayo, anahesabiwa. Bado tuko na Wakristo wanahesabiwa. That's why nimekuambia siku ya leo tukiinuka tu kwa kanisa na tuinue mikono baada ya watu wamemaliza worship, baada ya watu wameomba, pastor ainuke juu aseme wangapi ni wenye haki, utapata shida hapo. Aulize swali la pili, siku ingine aulize wangapi wanaenda mbinguni, ndio utajua ni kukali. Alafu akimbie pia aulize wangapi wanataka niwapatie 1000 moja, mikono itaenda juu haraka sana. Lakini nani mwenye haki? Kila mtu anakimbia. Unajua duniani hakuna mwenye haki. Ni Biblia gani hizi mnasomaga? Kuanzia leo ujue wewe ni mwenye haki.
Amen.
Kuanzia leo ujue wewe ni mwenye haki. Kuanzia leo ujue wewe ni mwenye haki. Kwa nini wewe ni mwenye haki? Imeandikwa. Imeandikwa. Lakini leo Wakristo wanaogopa kwa sababu bado wako na doubt. Shetani amecreate doubt. Leo uliza kanisani wangapi ni watakatifu, utashangaa. Watu hawatainua mkono haraka. Mtu hako sure, hayuko sure. Hiyo ukosefu ya kukua sure ni nini? That's the word we are fighting. Sijui kama mnanielewa. Hiyo ndio vita tunapigana, ya kwamba I'm 100% righteous in Christ. Sasa wakihesabu wakisema nani ni watakatifu? Wapo. Nani wenye haki? Wapo. Nani anaenda mbinguni? Wapo. Mara moja unaweka mkono juu. Kwa nini? Kuna vita umepiga ukashinda, vita vya doubt na vita vya kufeel guilty, vita vya kukosa uhakika. Na mimi nimeokolewa kweli, nilisamehewa kweli. Kuna vitu ambavyo ulifanya bado leo unajiuliza, nilisamehewa kweli? Hiyo ni vita unafaa kupiga, unavipiga na haki. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Why? Jesus took the punishment for our sin. Hallelujah. We are the ones ambao tulikuwa tunapaswa kukuwa punished. But Christ came and took our punishment. Kwa sababu the punishment ndio hii, kila roho itendayo dhambi itakufa. Kila roho itendayo dhambi itakufa. Mungu haui wenye dhambi, na hakuna mahali Mungu anauaga wenye dhambi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wakifanya dhambi wanasema Mungu ataniua. Mungu haui wenye dhambi. Dhambi ndio unaua wenye dhambi, sio Mungu. Kila roho itendayo dhambi itakufa. So ukitenda dhambi, dhambi itakumaliza.
Mm.
Bwana asifiwe. So mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Sasa ni nini ilikuwa inatungojea sisi? Mauti ilikuwa inatungojea, kwa sababu sisi kama kuna kitu tulifanya, wapendwa, tulifanya dhambi. Kama kuna kitu tulifanya, tulifanya nini? Tulifanya dhambi. Na ukifanya chochote lazima ulipwe. Ukifanya chochote lazima ulipwe bwana. So tulifanya dhambi, na dhambi iko na nini? Iko na malipo, na malipo yake ni nini? Ni mauti, ni kifo. Yesu akaja, akaacha utukufu wake juu mbinguni, akaja akaangalia, akasema, umefanya dhambi, unafaa kukufa. Mimi sijafanya dhambi, nafaa kuishi. Wewe toka, mimi nimeingia mahali pako. Haleluya, haleluya. Yesu akasema, wewe ndio unafaa kukufa kwa sababu wewe ndio umefanya dhambi. Mimi ninafaa kuishi kwa sababu mimi sijafanya dhambi. Akasema sasa, wacha niingie kwa nafasi yako. Yesu akatupea nafasi yake. Oh, haleluya.
Amen.
Yesu akatupea nafasi yake. Nafasi ya Yesu ni gani? Hajatenda dhambi, kisha baadaye aka exchange, akachukua yetu. Mimi ndio nimefanya dhambi, yeye ndiye akapitia mateso, yeye ndiye akaenda akakufa. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kwa sababu ya hiyo kitendo, wewe ulikaa kando, yeye akapambana, yeye akafanya zote. Alipomalizia yote, akakuja akasema, unaona hiyo yote nimefanya, sasa wewe unahesabiwa kuwa mwenye haki.
Amen.
Kwa sababu hiyo yenye nimefanya mimi. Kwa sababu hiyo yenye mimi nimefanya. Uzuri tulio nao hatujaulipia. Uzuri tulio nao hatukufanya chochote ndio tukapata. Uzuri tulio nao ni Yesu kenye amefanya tumepata. Nasema ni kwa ajili ya Yesu tumefanyika vile tulivyo.
Amen.
Nasema ni kwa ajili ya kenye Yesu alifanya. Hatuna cha kuringa nayo. Eti tulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So we are no longer guilty of sin. We are no longer guilty of sin. Ni kweli tulifanya dhambi. Ni kweli tulifanya, ama ni aje? Ni kweli tulifanya dhambi, lakini hatuhukumiki juu ya dhambi tulizozifanya. Haleluya. Kwa sababu sasa tumehesabiwa kuwa wenye haki. Ufunuo wa Yohana 12:10. Ufunuo wa Yohana 12:10, unaelewa sasa vita ambavyo tunapigana navyo ndio hivyo. Ufunuo wa Yohana 12 pale 10, Biblia inasema hivi, Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mushtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mushtaki wa ndugu zetu, mushtaki wa ndugu zetu anafanya kazi 24 hours. Anafanya kazi mchana na anafanya kazi usiku. So inamaanisha kwamba wapendwa, mchana ikiingia hivi, mapambano imepamba moto. Adui anaitwa mushtaki wa ndugu zetu, yuko busy, yuko busy kushtaki wapendwa, usiku halali. Nasema mchana anafanya kazi, usiku anafanya kazi. Wewe ako busy, na ndio maana ninaelewa kwa nini tumeambiwa tuvae diri ya haki. Yaani usiku hatulalagi uchi, mchana hatushindi uchi. Usiku tunalala na nguo, mchana tunalala na nguo. Diri ya haki tunaivaa, tuko nayo mchana, tuko nayo usiku. Kwa nini? Kwa sababu vita viko usiku, vita viko mchana. Shetani ana attack your mind mchana. Shetani ana attack your mind usiku. Tunamshinda kwa kuvaa diri ya haki. Kwa kuvaa diri ya haki, mushtaki wa ndugu zetu tunamshindia hapo. Kwa hivyo diri ya haki ndiyo itakayotusaidia kufight mashtaka yake kinyume na sisi. So vita ni vita vya mashtaka. Hiyo ndiyo itakayotusaidia kupigana hivyo vita, kwa sababu yuko mbioni kutufanya tuwe na shaka, kutufanya tuendelee kuhukumika ya kwamba hatujaokolewa, ya kwamba ni ukweli hatujasamehewa dhambi. Unakumbuka vile alimconvince mwanamke pale katika shamba la Edeni, akambadilisha mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Warumi 10 kuanzia pale 8, tuangalie mambo kadhaa kuhusiana na hii haki. Ni vizuri sana kanisa kufunzwa mambo ya haki na mambo ya utakatifu, kwa sababu kuna confusion ya hali ya juu na lack of understanding imekosekana. Thus, kama kuna kitu Wakristo wanaogopa ni utakatifu na haki na kwenda mbinguni. Hizo vitu they are not sure. A big percentage of Christians, they are not sure ya kwamba wao ni wenye haki. They are not sure ya kwamba wao ni watakatifu. They are not sure ya kwamba wao hawana uhakika wanaenda mbinguni. Najua ni sasa wanafanya kazi yenye hawaelewi kenye wanafanya. It is good to have understanding ya hivi vitu. Sema amen. Tunasoma kitabu cha Warumi 10:8 mpaka 10. Haleluya. Biblia inasema hivi, lakini yanenaje? Yanenaje lile neno li karibu nawe katika kinywa Chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tunalolihubiri. Tunapaswa kukuwa makini sana kwa kusikiliza vile neno linasema. Tunapaswa sana kusikiliza, tuache kusikiliza vile watu wanasema. Na sasa hapa huyu mwandishi anajaribu kutuonyesha kwamba takeni kusikiliza sana vile neno linasema. Mstari wa 9 anaendelea akisema hivi, Kwa sababu ukimkiri Yesu, nataka uende polepole na mimi. Kwa sababu ukimkiri Yesu, hiyo ni mambo na kinywa chako. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, kuna nguvu katika kumkiri Yesu kwa kinywa chako. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, kisha baadaye kwa moyo wako uamini ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sio kwa kufanya chochote, kwa kuamini na kwa kukiri peke yake. Na hapa hatuambiwi kwa kukiri dhambi zako, hatuokolewi kwa kukiri dhambi zetu, tunaokolewa kwa kumkiri Kristo. Nilikwambia mpendwa, ukianza kukiri dhambi zako wewe usijui zote. So hatuokolewi kwa kukiri dhambi zetu, maana hakuna nguvu kwa kukiri dhambi zako, hauokolewi kwa kumkiri Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Sasa niambie, mzee ameokoka akiwa na miaka 60, si ndio? Kama mtu anaokolewa kwa sababu ya kukiri dhambi zake, hebu niambie, miaka 60 alianza kufanya dhambi mwaka gani? Wacha tuhesabu akiwa na miaka 20. Miaka 60, miaka 40 ameisha kufanya dhambi, si ndio? Unataka kuniambia anazikumbuka? Kwa sababu ukikiri kunamaanisha kusema. Na niambie, dhambi za miaka 40, mtu mmoja ambaye ameokoka, si nitamwombea kwa service mzima? Si niye peke yake nitamwombea kabla nimngojea aanze kuconfess. Dhambi zenye alifanya akiwa na 20 years. Dhambi zenye alifanya akiwa na 21 years. Dhambi zenye alifanya akiwa na 22. Anze kuzikiri zote. Niliiba kalamu ya mtu nikiwa form 1, nilipiga mtu ngumi, Yesu nisamee. Nilifanya hii na hii, Yesu nisamee. Niliweka msichana mimba, Yesu nisamee. Nilivuta bangi, Yesu nisamee. Hiyo ndio inamaanisha kukiri dhambi. Aha, tunahesabiwa kuwa wenye haki na tunapata wokovu kwa kukiri ya kwamba Yesu ni Kristo, kwa kukiri ya kwamba Bwana alimfufua Yesu, alikufa na akafufuka. Sikiliza, nguvu iko hapa. Nguvu iko katika kuamini, nguvu iko katika mateso ya Kristo, kifo ya Kristo, kuzikwa kwa Kristo, kufufuka kwa Kristo. That's why tunaamini hiyo. Na ndio naona hapa tunaletewa ya kwamba na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Kuna nguvu kwa kumwamini. So tunaokolewa kwa kumwamini jinsi alivyo na kile alichokitenda. Si kwa hatuokolewi kwa kusema zile zenye tulitenda. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusome mstari wa 10. Mstari wa 10 ndio iko na power. Sema power. Kwa maana kwa moyo mtu anafanya nini? Anaamini. Kwa moyo mtu anafanya nini? Anaamini. Na akiamini anafanya nini? Anapata haki. Kwa kumwamini Kristo tunapata haki. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa kumwamini Kristo hata mtu kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Haki tuliyo nayo ni kwa kumwamini Kristo, ni kwa kazi ambayo Kristo alifanya kwa ajili yetu. Ndio tumepata hii silaha inaitwa haki, ambayo tunaitumia kumpiga mshtaki wa ndugu zetu. Ndio tunatumia kushinda vita ambavyo vinafanywa mchana na usiku. Turudi katika kitabu cha Warumi 3. Tukimbie Warumi 3 tuanzie pale 21. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Nini hiyo? Hii haki si kwa sheria. Kwa sheria inamaanisha ni kwa matendo. Hii haki Pasipo matendo. Hakuna kitu kenye unafanya wewe unapata hii diri ya haki. Hakuna. Ni kenye Yesu alifanya unapata diri ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Inashuhudiwa na Torati na manabii. Torati yatoa ushuhuda kuhusu hii haki. Manabii wanatoa ushuhuda kuhusu hii haki. Haikupatikana kwa njia ya nini? Kwa njia ya sheria, kwa njia ya matendo. 22. Ni haki ya Mungu. Hii haki ni ya nani? Hii haki ni ya Mungu. Hii ni haki inayotokana na Mungu. This righteousness from God comes through faith in Jesus Christ to all believers or to all who believe it. Hii haki inatoka kwa Bwana kupitia kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Hii haki tumeipata kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Imani wapi? Katika Kristo. Imepatikana kwa wote wamwaminio. So tumepata haki kwa njia gani? Kwa kumwamini Kristo. Haki imepatikana kwa kenye Kristo alifanya. Sisi tunapata haki kwa kumwamini Kristo. Haki imepatikana kwa kazi ambayo Kristo alifanya. Haki tumepata kwa kumwamini Kristo, sio kwa kufanya chochote. Sio kwa sisi tumefanya chochote. Haleluya. 23. Ama bado? Maana hakuna tofauti. 23 tuinterpret vizuri, maana hapa kuna kasheshe mingi, si ndio? Si kila mtu anajua hiyo. Hii ni scripture ambayo wenye dhambi wanatumiaga, mpaka watu wameokoka wanatumiaga hii scripture. Inasemaje? Kwa sababu watu wote wamefanya nini? Sababu watu wote wamefanya dhambi. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Watu wote wamefanya dhambi. Na ukisoma ile andiko ni vizuri ulisome kwa wakati ambao huu alikuwa anaandika kwa hiyo wakati. Kwa maana wote wamefanya nini? Wamefanya dhambi, na kwa sababu ya kufanya dhambi wanapungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Si huyu tutaona huyu ni Adamu na Hawa. Hii andiko si linagusa Adamu na Hawa. Walifanya nini? Na walipofanya dhambi nini lilifanyika? Sisi tumezaliwa katika dhambi. So hakuna kitu tunaweza sema sisi tunazaliwa katika dhambi. So hatukuanzia sawa ndio tukafanya dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Sijui kama tunaelewana. Hii inaongea kuhusu mtu alianzia sawa. Narudia tena. Hii inaongea kuhusu mtu mwenye alianzia sawa. Sasa ndio tunaambiwa amefanya dhambi. Sisi kando na kusema tumefanya dhambi, sisi tulizaliwa katika dhambi, tukaishi katika dhambi. So hauwezi sema sisi tumetenda dhambi, sisi tulizaliwa katika dhambi. Lakini andiko hili linaongea kuhusu mtu mwenye hakuanzia kwa dhambi, alianzia kwa sawa. Na huyu ni nani? Huyu ni Adamu na Hawa. Adamu na Hawa hawakuanza kama sisi. Adamu na Hawa hawakuanzia kwa dhambi wala hawakuzaliwa kwa dhambi, maana aliyewaleta alikuwa ni sawa. So walianzia sawa. Walianzia sawa. Na wote wawili wakafanya nini? Tujibu. Na wote wawili wakafanya nini? Wakatenda dhambi. Na walipotenda dhambi ni nini iliwatendekea? Utukufu wa Bwana ukafanya nini? Ukawaondokea. Angalia the kind of life walikuwa nayo kabla hawajafanya dhambi, na walipofanya dhambi kuna kitu iliondoka. When the glory iliondoka, kuna vitu viliingia. Bidii, jasho, kuzaa kwa uchungu, kuna vitu viliingia, maana sasa kulikosekana na utukufu wa Mungu. So hili andiko linagusa mwanadamu wa kwanza ambaye alianzia sawa. Hao wanadamu wengine hawakuanzia sawa.
Hata Ibrahimu baba yetu wa imani hakuanzia sawa. Hata baba yetu wa imani Ibrahimu alizaliwa katika boma ambao walikuwa wanaabudu nini? Sanamu. So sisi tulianzia pabaya kukua sawa kwa sababu ya kazi ya Yesu. Lakini Adamu na Hawa hawakuanzia pabaya, walianzia pazuri, kisha baadaye wakafanya makosa, wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Sijui kama tumekubaliana. Sasa hapana, tusomee hii maandiko na utugonge nao siku ya leo. Na kama hii maandiko utaitumia leo, utaitumia kwa mtu ambaye ameokoka akafanya dhambi. Alikuwa ameokoka, alafu wale ambao tunasema wame backslide, hii andiko unaweza itaja kwao. Kwa sababu sasa alikuwa ameokoka, amefanya dhambi, utukufu wa Mungu umefanya nini? Umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa yule ambaye ameokoka, ako kanisani bado ako sawa, hii andiko kwake haifanyi kazi. Hii andiko itafanya kazi kwa mtu mwenye amerudi nyuma. Wakati Sauli alikuwa vizuri, Roho wa Mungu alikuwa kwake, utukufu wa Mungu ulikuwa na yeye. Wakati alifanya dhambi, Roho wa Mungu alifanya nini? Aliondoka. So kwa Sauli, baada ya Roho wa Mungu kuondoka, tunaweza tukasema Sauli amefanya dhambi na amepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu, ama tutasema na Roho wa Mungu ameondoka kwake. So mtu ambaye ameokoka kisha baadaye arudi nyuma, andiko hili tutampatia yeye. Tutasema huyu jamaa alikuwa ameokoka, sasa sasa amepungukiwa. Alikuwa ameokoka, amerudi kwa ulevi. So mtu mwenye alikuwa church akaokoka, akakuwa sawa, akarudi nyuma, akarudi kwa ulevi, hii andiko ukimpatia ni sawa, ya kwamba umepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Sasa hauna roho wa Mungu. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Alafu 24 nasema nini? Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Sasa wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio sisi hii haki tuliyo nayo tumehesabiwa bure, maana hatukuanzia pazuri, hatukuwa wazuri, tumehesabiwa bure. Tumehesabiwa bure kwa neema ya Mungu, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. So kwa sababu ya kazi ambayo Yesu alifanya, sisi ambao tumekuwa wenye dhambi kwa kumwamini tumehesabika kuwa wenye haki. Leo unapaswa kujivunia ya kwamba kwa sababu ya ukombozi ambao Kristo aliuleta na kwa neema, mimi ni mwenye haki. Unapaswa kukubaliana ya kwamba wewe ni mwenye haki. Unapaswa kujua wewe ni mwenye haki, na haki ni silaha ya Mkristo ya kushinda accusation za shetani kinyume na wateule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome 25, nasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Kwa njia Yesu amekuja akakuwa mapatanisho yetu kwa njia ya imani. Na sasa tumeona ya kwamba hii dili ya haki tunaipata kwa njia ya nini? Ya imani. Tusome 28. 28 anasema basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa njia ya imani pasipo matendo ya sheria. Sasa sisi tunahesabiwa kuwa wenye haki pasipo nini? Hiyo inamaanisha nini? Wewe si mwenye haki kwa kuvaa nguo mrefu. Dili ya haki haipatikani kwa kuvaa nguo mrefu. Dili ya haki haipatikani kwa wamama kufunga vitambaa mpaka ufunge mpaka masikio. Leo tuko na maneno bana, dini zimekuja na imani tofauti. Utapata mtu amefunga masikio eti dhambi isiingie. Ni nini unaweza funga nao masikio? Unafunga masikio na ndio unatumia ukiongeleshwa, unasikiwa ukiongea. Funga masikio kitambaa, mtu apite pale aite mwingine umbwa hii, utasikia. Utasikia. Sema unafunga kitambaa na masikio yote ili vumbi isiingie wapi?
Masikio.
Fungeni kitambaa wa mama kuchunga nywele zenu zisifanye nini? Zisichafuke. Haya, fungeni kitambaa kwa raha yako mwenyewe.
Maana ukifunga kitambaa inakutoa poa. Mmenisikiliza? Lakini hapana fungia sisi kitambaa ndio ukuwe mwenye haki. Ndio unakuwa mtakatifu. Wacha mchezo bwana. Nani alikwambia haki ni kitu ya upuzi kama kitambaa bwana? Nani alikwambia kitambaa inaweza ikaleta haki kwa mtu? Hapana valia sisi nguo fulani, ukivaa hivyo ndio unatuhesabia mimi ni mwenye haki kwa sababu ya vile nimevaa. Oh, enda shona suti ya white, vaa viatu ya white, socks ya white, panty ya white, vest ya white, kila kitu ya white. Hata nywele enda weka dye ya white. Na ikizidi pakwa rangi hata wewe ukuwe white. Haki haikuji kwa hiyo njia. Sema tu unapenda kuvaa nguo nyeupe. Na kama ni dini inavaa nguo nyeupe, iseme sisi tunapenda kuvaa nguo nyeupe. Lakini msituambie mnavaa nguo nyeupe kwa sababu ya kitu fulani. Kwa sababu ndio mkuwe wenye haki. Oho, Bwana asifiwe. Sio kwa kuvaa. Haleluya. Sema sio kwa kuvaa mavazi, ni kwa kazi ambayo Yesu alifanya. Na Warumi 3:28 imetuelezea vizuri ya kwamba haki yetu haikupatikana kwa kuhesabiwa haki, sio kwa njia nyingine, ni kwa imani pasipokuwa matendo ya sheria, pasipokuwa matendo yote. Na tena wacheni niwaambieni, huwezi saidia Mungu wewe kukuwa mwenye haki. Hakuna mchango ambao unatoa ndio unasaidia kukuwa mwenye haki. Shetani ashindwe. Tumalize na kitabu cha Warumi 4 kuanzia 1. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu? Hebu tusikie Ibrahimu bwana hapo na maneno. Tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Ibrahimu kuna vitu anadiscover anataka kutuelezea. Mstari wa 2 tusome, anasema hivi: kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Kama Ibrahimu alihesabika kuwa mwenye haki kwa sababu ya mambo ambayo aliyafanya, ako na sababu ya kujisifu. Na kujisifu kwake hatajisifu katika Bwana, atajisifu kwa matendo aliyoyatenda. Lakini Ibrahimu hakuhesabika kuwa mwenye haki kwa sababu ya kenye alifanya, kwa sababu ya kenye Kristo alifanya. Ibrahimu alihesabika kuwa mwenye haki. Oh, Pastor Simiyu, unajua hii ni Old Testament. Yes, unajua Ibrahimu alimwamini Mungu. Enda soma Waibrania 11. Waibrania 11 inakusaidia kuelewa Old Testament. Watu walitembea kwa imani, watu waliamini. Ibrahimu alihesabika kuwa mwenye haki kwa njia ya imani, kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu. Na mwanadamu yoyote akimwamini Mungu anahesabika kuwa mwenye haki. Sio kwa tendo ambalo Abrahamu alifanya na kumtoa Isaka. Ibrahimu hakuhesabika kuwa mwenye haki kwa sababu alichukua Isaka amtoe kuwa sadaka ya kuteketeza. Sio hiyo. Ibrahimu alihesabika kuwa mwenye haki kwa sababu ya kuamini Mungu. That's why shetani ni waongo, watu wa Illuminati, devil worshippers are liars kama baba yao. Wanatuambia unajua, we sacrifice people because it is written in the Bible. But wanasahau Ibrahim haku sacrifice Isaac. Ibrahim haku sacrifice Isaac. Hakuna watu kwa Biblia wali sacrifice mtu kwa sababu ya Mungu. The devil is a liar. Biblia inatutajia wali sacrifice watoto yao kwa majini. Ibrahim haku sacrifice Isaac. Kwani hukumaliza kusoma Biblia? Hey, watu wa Illuminati, endeni msome hapo chini kidogo. Chapter 22 Genesis, Mungu amemwambia go and sacrifice your son. Your only son. Yes, that's why ukiingia kwa Illuminati unakwambia we want you to give us the best. Si hivyo ndio nasikia wanasemaga? Wanasema tupatie ule mwenye unapenda. Ni nani unapenda mama yako tupatie huyo? Kwa sababu anafuata hiyo scripture. Wewe. Watu wa Illuminati soma hapo chini usikie. Alichukua Isaka. Wewe devil worshiper, najua mnaangaliaga YouTube yangu, si mnaangalia? Alichukua Isaka akaweka wapi? Akaweka juu ya madhabahu. Akachukua kisu. Wakati anaenda kufanya nini? Ibrahimu akaonekana aliamini vile Mungu alimwambia. Hakushindana na Mungu. Akaambiwa ndio yule kondoo. Ibrahimu akatoa Isaka, akachukua kondoo, akasacrifice kondoo. Unaona vile mmepoteza? Nyinyi ni waongo kama baba yenu Shetani.
Sababu umedanganya wengi, wamesacrifice akina mama yao. Imeenda bure. The devil is a liar. Sio kwa sababu na kenye tunajua Ibrahimu alifanya ni Genesis chapter 22. Kama kuna kitu ambao kitendo Ibrahimu alisimama na ni hiyo. Na pia in the way tunaweza tukainterpret Ibrahim. Hii ilikuwa inatupatia picha, hii ni kivuli cha Baba Mungu na Yesu Mwana. Hii ni kivuli ya hiyo. What Ibrahim did, akakuwa baba ya wengi. What God did today, akakuwa baba ya wengi, watoto wengi ambao ni sisi. Tuendelee kusoma mstari wa 3. Mstari wa 3 unasema, maana maandiko yanasemaje? Maandiko yanasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu. Maandiko inasemaje? Maandiko yanasemaje? Hata Ibrahimu alifanya nini? Na Biblia inasemaje kuhusu mtu yote akiamini Mungu? Mtu yoyote akimwamini Mungu anahesabika kuwa mwenye haki. Ikahesabiwa kwake kuwa mwenye haki. Hata yeye alipatikana kwa hiyo foleni ya watu wa kuwa wenye haki. Ukimwamini Mungu mara moja unahesabika kuwa mwenye haki. Kwa kumwamini Mungu ndiko kumeleta mabadiliko kwa maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 4, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni. Mtu akifanya kazi anafaa kulipwa. Mtu akifanya kazi, tuelewane na wewe, nifagilie hii kanisa, ndakulipa shilingi 500. Ukimaliza kufagia hii kanisa, niko na deni yako. Ni kweli? Ukimaliza kufagia kanisa utaita deni. Nisipokulipa leo utasema pastor nakudai 500. Pastor nakudai 500. Kwa nini? Nilifagia kanisa ukaniambia utanilipa. So nilifanyia kazi, hiyo pesa unipatie. Wapendwa, hii haki hatujaifanyia kazi, na ndio maana inamaanisha haki sio deni yetu. Halo, haki sio deni yetu. Hakuna kitu tulifanya ndio tulipwe. Yesu ndiye alifanya, yeye ndiye alipaswa kulipwa. Yesu alifanya, sisi tukalipwa. Haleluya, haleluya. Injili si ni tamu, injili si ni moto. Mstari wa 5 inasema nini? Lakini kwa mtu asiyefanya, kwa mtu asiyefanya nini? Kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini, bali anafanya nini? We are not supposed to do anything. Kile tufanye ni kuamini tu. It's about believing. Ni kuamini, ni kuamini, ni kuamini. Hakuna kitu tunafanya. Mimi si mwenye haki kwa kuhubiri. Hichi ni kitendo. Sihesabiwi kuwa mwenye haki kwa sababu ninahubiri. Sihesabiwi kuwa mwenye haki kwa sababu mimi ninaimba. Unajua kanisa mzuri, unajua ni kwenda kusaidia maskini. Ni sawa, ni mzuri, lakini huhesabiwi kuwa mwenye haki kwa kusaidia maskini. Ukisaidia masikini siku ile hata wewe utakosa, milango yako itafunguka. Lakini kwa kuamini sisi tumehesabika kuwa wenye haki. Ni kwa kuamini peke yake, hakuna kitu tumefanya. Ni kuamini peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amehesabiwa haki asiyekuwa mtumwa mtaua. Imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki kwa imani, sio kwa matendo. Mstari wa 6. Kama vile Daudi aunenavyo, kama vile Daudi aunenavyo uheri wake, mtu yule ambaye Mungu amehesabia kuwa na haki pasipo matendo. 7, tumezoea kusoma hii. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana amhesabii dhambi. Wapendwa, umesamehewa dhambi zako. Wapendwa, hauhesabiwi dhambi. Wapendwa, unahesabiwa haki. Haleluya. Hatuhesabiwi dhambi, tumesamehewa dhambi, tunahesabiwa haki. Kwa kuamini Abrahamu alihesabiwa kuwa mwenye haki, na wewe pia kwa kuamini umehesabiwa kuwa mwenye haki. Umehesabiwa Dhambi unahesabiwa kuwa mwenye haki. Sasa ndio maana tumeambiwa tuvae diri ya haki, kwa sababu shetani bado anatuambia nyinyi ni wenye. Hiyo ndio vita tunapigana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ulikuwa unafikiria umehesabiwa kuwa mwenye haki kwa njia gani? Hivi vita tunavishinda kwa njia ya kuvaa diri ya haki. Namalizia nikisema diri ya haki ina protect viungo very important kwa maisha ya mwanadamu. Haki ya Mkristo imeleta protection ya spiritual life ya Mkristo. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Simama juu kwa miguu yako.